Inuka Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Naitika mwana wa Asaf kutoka hapa Inuka Tena Media, na leo nimekuandalia exclusive interview pamoja na ndugu zangu hawa kutoka kanisa la Burning Fire, ambapo kwamba kuna tukio kubwa sana ambalo litakwenda kufanyika hivi soon na utakwenda kuona nini kinafanyika. Basi ningependa uwe karibu na mimi, wewe ambaye ndo kwanza unaanza kujiunga katika mitandao ya kijamii, basi unaweza ukaandika Inuka Tena Media pale YouTube pamoja na Facebook Inuka Tena Media, ili uwe wa kwanza kuweza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka media hii. Inatusaidia sana kupata taarifa mbalimbali za kiinjili pamoja na baadhi ya kijamii. Niko mtaani na leo nimekuletea exclusive interview pamoja na baadhi ya viongozi wa hii shughuli ambayo tumetonywa kwamba itakwenda kufanyika kitu kikubwa sana ndani ya madhabahu ya kanisa la Burning Fire. Basi nakukaribisha sana, yes, uendelee kuwa pamoja na sisi. Nitakwenda kuzungumza nao kwa dakika chache sana ili tuende sawa sawa. Basi naomba nianze na mwenyekiti ambaye ndio kiongozi mkuu wa kikundi hiki cha Praise and Worship pamoja na kwa Edeni ambao wameandaa tukio kubwa sana. Basi niweze kumkaribisha, karibu sana mwenyekiti.
Asante. Kwa majina naitwa Sarah Charles. Ni tukio ambalo litatokea hapa Burning Fire. Kutakuwa na siku ya kusifu na kuabudu katika kanisa letu la Burning Fire siku ya tarehe 21 saa 8 kamili mchana. Watu wote mnakaribishwa, waleteni wagonjwa na wenye shida. Pia kutakuwa na huduma ya maombi na maombezi yatafanyika siku hiyo. Karibuni sana.
Wewe umejipangaje wewe kama mwenyekiti kuandaa tukio hili?
Mimi nimejipanga vizuri siku hiyo kwa sababu tutakuwa na watu, tumealika watu kutoka sehemu mbalimbali, makanisa mbalimbali watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha siku hiyo ya tarehe 21, mfike bila kukosa saa 8 mchana.
Inawezekana mtazamaji mwingine anajiuliza kwamba vipi kutakuwa na soda kamsosi kidogo.
Kwa wale wageni maji hawatakosa, tunawakaribisha.
Niongee na mwalimu ambaye anaongoza timu nzima kufundisha baadhi ya step pamoja na nyimbo mbalimbali. Naomba nimkaribishe aweze kuzungumza nasi. Habari yako?
Salama kabisa.
Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu mtazamaji anataka ajue wewe kama mwalimu umejipangaje kwenye tukio ambalo mmeliandaa siku za usoni?
Yes, bila shaka tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa maono haya ya kuandaa ibada kubwa ambayo haijawahi kutokea Mto wa Mbu, lakini pia tumejipanga watu wakakutane na Mungu viwango visivyo vya kawaida. Kama alivyokwisha kutangulia mwenzetu, ibada yetu itaanza saa 8 kamili mchana mpaka saa 12:30 jioni. Watu watarajie vitu mbalimbali, maana tumealika watu mbalimbali, waimbaji mbalimbali, wachungaji mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo watu wajipange kupokea ile kweli ya Mungu.
Itakuwa ni tarehe ngapi?
Itakuwa ni tarehe 21 ya mwezi huu wa sita, siku ya Jumapili, kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12:30 jioni.
Pia kama mwalimu ujuzi huu umeuchukuliaje mpaka kuja kuongoza tamasha kubwa kiasi hicho?
Asante sana kwa swali zuri. Ni neema Mungu anatupatia hivyo vipawa na hizo karama. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa neema anazoachilia ndani yetu na tunaweza kuongoza watu kwa namna hiyo.
Lakini pia mtazamaji angependa kujua kwamba ni mara yako ya ngapi kuweza kuandaa tamasha kama hili?
Asante sana kwa swali zuri. Ni mara yangu ya tano sita huko kuendelea kuandaa matamasha kama haya, na ninamshukuru Mungu yanazidi kuzaa matunda. Yes.
Tutegemee nini haswa mtazamaji aweze kujua?
Tegemea kukutana na Mungu, kupokea kwa namna utakavyojiandaa, ila jiandae vizuri kukutana na Mungu siku hiyo.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mwalimu wa kikundi cha Praise and Worship kutoka hapa katika kanisa la Banisa. Mwana wa Asafu hapa. Endelea kusubscribe, kufollow zaidi zaidi, endelea kulike na kushare uweze kuwasambazia wengine ili waweze kujua nini kinaendelea. Naomba nizungumze na mjumbe mwingine, atajitambulisha kwa majina yake, pia atambulishie wadhifa wake.
Kwa majina naitwa Godfrey Malia, ni mjumbe wa kikundi cha Praise and Worship Burning Fire. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na pia najaribu kuwakaribisha watu wote wanaonitazama wakati huu kwenye siku ya kusifu na kuabudu kanisani kwetu Burning Fire kuanzia majira ya saa 8 mpaka saa 12:30 jioni. Nawakaribisha watu wote waje tumsifu Bwana, maana kusifu kuna wapasa walio wanyofu wa moyo.
Asante sana. Huyu ni mjumbe Ambaye pia ametukaribisha. Na wewe mtazamaji unakaribishwa sana. Utakapoona tangazo hili, utakapoona video hii, basi popote pale jua kabisa na wewe pia nakuhusu, na mimi pia nitakuwepo. Naomba nizungumze na mama yetu mwingine hapa atuambie majina yake, pia ana nafasi gani katika kikundi hiki.
Asante. Kwa jina naitwa Jacqueline Peter Kayungi. Mimi ni mshauri katika kikundi hiki cha Praise. Pia Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwake Bwana. Hivyo basi ninawashauri watu wote kufika katika siku hiyo tarehe 21 kwa ajili ya kuja kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu kupitia neno la Mungu tunajifunza mambo mengi. Kuna wanaoinuka, kuna wanaovuka, kila mmoja kwa neema yake kadri alivyoitwa. Hivyo basi tunawaalika watu wote, makanisa yote, majirani, ndugu, jamaa na marafiki wote tunawashauri kwa ajili ya tarehe 21, na sio tarehe 21 tu, tunawakaribisha pia Burning Fire kwa ajili ya kupokea mafundisho ya kila namna, kwa sababu utakapokuwa ndani ya Yesu yote utakuwa umeyavuka. Yako mambo mengi tunayoyapitia, yako mambo mengi yanayotushinda, lakini tunapokuja kwa Yesu tunapata msaada.
Mtazamaji anataka ajue kwamba wewe ni mara yako ya ngapi kushiriki tamasha kama hili kama mama yetu. Kwa hiyo mtazamaji naye ajue, ili kusudi inawezekana anashawishiwa pia kumuona mama kama wewe kuanza kushiriki kwenye matamasha kama haya, naye pia angependa aweze kushiriki. Ni mara yako ya ngapi kuweza kushiriki?
Ni mara yangu ya tatu kushiriki katika kanisa la Burning Fire.
Na huyu ni mama yetu ambaye pia ameweza kutuambia yake ambaye amejiandaa, na naomba utuambie pia wewe ni nani, una nafasi gani katika kikundi cha Praise and Worship, kwa majina yako pia umejipangaje na ni nini vision yako, maono yako kuhusu huduma hii ya Praise and Worship katika tamasha hilo. Karibu sana mtazamaji aweze kujua.
Asante sana. Majina yangu naitwa Mariamu Amosi Nzirimo. Kwanza kabisa nipende kuwakaribisha watu wote kwenye hili semina ambayo itaanza hapa mchana ikiambatanisha na hilo tamasha la kumsifu Mungu na kumwabudu hapa Burning Fire. Nawakaribisha watu wote, karibuni. Kutakuwa na nguvu za Mungu mahali hapa, watu wengi watahudumiwa. Njoo uliye na mgonjwa, njoo na uliye na shida zako, Mungu atakuhudumia mahali hapa. Kitu kingine nipende kuambia tu, tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, Pastor Kazee atakuwepo mahali hapa, hivyo usipange kukosa. Nguvu za Mungu zitakuwepo hapa na watu wengi watahudumiwa. Nipende tu kusema karibuni sana watu wote. Burning Fire Church iko Kigongoni, maeneo ya Paradise. Karibuni sana.
Asante sana. Oyasi, ulikuwa nami mwana wa Asaf, mwana wa Asaf kutoka hapa Inuka Tena Media. Yes, ni media yako ambayo inakufanya uweze kuburudika nafsi na roho ili uweze kumwona Mungu, na naamini kabisa kupitia Injili kuna mambo makubwa sana utayapata, na yale ambayo tunakuwa tunakuandalia kila siku itwapo leo na matukio mbalimbali ya kiinjili, mitume na manabii, wachungaji, walimu ambao wanakuwa wanakutana na sisi ili kuweza kuzungumza nao kwa habari ya huduma zao, waimbaji mbalimbali, tunapiga nao stori nyingi sana, na wewe nakukaribisha sana. Wewe kama tangazo lako pia unataka kupiga stori na sisi kwa habari ya huduma yako, ninakukaribisha sana. Tuko hapa Inuka Tena Media, endelea kusubscribe kwa mawasiliano zaidi. Pia kama una tukio lako, ili uweze kukutana na sisi, kukutangazia huduma yako, kufika kwenye tukio lako, tuweze kuongea na wewe, kuweza kukusaidia pia kuwasambazia wengine. Naomba uweze ukanipigia simu 0746117684. Unaweza ukanipigia simu tukazungumza, pia tukaandaa mambo mazuri ambayo yanafaa katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana, endelea kuwa na sisi mpaka baadaye baadaye tukutane kwenye tukio hilo la tarehe 21, lakini pia tumetangaziwa kwamba tarehe 14 semina inaanza hapa hapa kanisani. Bila shaka na mimi nitakuwepo kukupa kila ambacho kitaendelea kujiri na nitakuletea ibada za live kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye tumeambiwa kwamba anatoka Kenya, Pastor Kazee. Nakukaribisha sana, Mungu akubariki sana, uwe na usamehe. Labda kwa nyongeza, mwalimu wetu, unawaambia nini watazamaji?
Watazamaji wetu wa Inuka Media tunawakaribisha sana katika semina yetu ambayo itaanza tarehe 14, lakini pia usipange kukosa katika tamasha kubwa ambalo halijawahi kutokea. Tunakukaribisha sana. Kwa pamoja tunasema karibuni sana.
Hii ni Inuka Tena Media, shine always.
Reçois notre louange.